Kwa jina la Yesu. Nasema haujaachwa kwa jina la Yesu. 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 Yeye alipita Getsemani ili akuokoe wewe. Yeye alipita Getsemani ili atoe kilio chako. Nataka nikwambie, kilio chako leo kinanyamazishwa. Yeye alilia ili wewe usilie. Yeye alisalitiwa ili wewe usiachwe. Hautaachwa, hautaachwa kwa jina la Yesu. Rafiki zake kabisa, watu waliompenda, waliomwambia Yesu, tuko tayari kupanda nawe msalabani, lakini wanasema hatumjui huyo. Ni kweli watasema hawakujui, lakini Yesu anakujua. Acha waseme hawakujui, yuko anayekujua, aliyekuumba toka tumboni kwa mama yako, yeye hatakuacha. Maana tangu ukiwa tumboni yeye alikuwa pamoja na wewe. Ndio maana ulizaliwa salama, ndio maana ulizaliwa salama, ukashinda ile kuzimu, ukashinda ile mauti, kwa sababu hakukuacha. Hata leo hatakuacha, hata sasa hatakuacha, na hajakuacha. Piga kelele kwa huyu Yesu. Yeye sio kigeugeu. Akisema anakupenda, anakupenda kweli. Unaweza ukachanganyikiwa na kupenda ya wanadamu, lakini ipo siku watakusaliti. Mwana wa kina Petro waliwahi mwambia Yesu, tunakupenda Yesu, hata msalabani tuko tayari kwenda na wewe. Lakini alipofika mateso walisema tukujui Yesu. Nataka nikwambie, watakusaliti, lakini yuko yeye hatakusaliti. Watakukana, lakini yuko yeye hatakukana. Maana wakienda uchochoroni watasema mabaya yako, lakini Yesu hatakusaliti. Wanadamu ni wanadamu. Usiweke tumaini lako kwa wanadamu, weka tumaini lako kwa Yesu. Usimwamini mwanadamu, mwamini Yesu. Ndio maana Yesu aliona watu wengi wanawaamini wanadamu. Siku moja akasema, niaminini mimi, niaminini mimi. Hao watawalisha, hao watawavunja moyo, lakini mimi sitawavunja moyo, sitawakatisha tamaa, sitawakatisha tamaa. Nataka nikwambie Yesu hajakuacha, na leo hii anaenda pamoja na wewe, anaenda pamoja na wewe. Yeye atakuwa faraja yako, yeye atakuwa faraja yako, yeye atakuwa faraja yako, yeye atakuwa faraja yako kwa jina la Yesu. Piga tena makofi kwa Yesu Kristo. Eti baba amenisaliti. Wewe nani alikwambia tumeweka 100% kwa mwanadamu? 100% za Mungu. Nasema ni za Mungu. Nasema ni za Mungu. Nasema ni za Mungu. Nasema ni za Mungu. Hata mama alisema hawezi kumpenda kama anavyompenda Mungu. Nasema nataka nikwambie, mpende Mungu, weka 100% kwa Mungu. Huyo anayesema leo anakupenda hapa, hata rafiki yako akigeuka pembeni ameanza kusema vingine. Ndio maana atakuja atakwambia, nimesikia wanasema hivi na hivi. Umewahi kumuuliza wewe ulisemaje? Mpe swali rejea. Walisema hivi na hivi, na wewe ulisemaje? Ndio maana Yesu akasema, mimi wananisemaje? Wanasema ni Yeremia, wanasema ni nabii Elia, wanasema ni Musa. Akawarudishia, na nyie je? Wakanyamaza kimya. Muulize, walisema hivyo, wewe ulinyamaza kimya? Usimkane ndugu yako, usimkane ndugu yako. Uwe na Yesu ndani yako, yeye ambaye hawakani wanadamu. Nasema uwe na Yesu ndani yako, yeye asiyewakana wenzake, asiyemkana rafiki yake, asiyemkana rafiki yake. Yuko tayari kulia kwa ajili ya rafiki yake, yuko tayari ateseke kwa ajili ya rafiki yake. Nataka nikwambie, weka asilimia kwa Mungu, usiweke asilimia kwa wanadamu. Nataka nikwambie, leo naweza nikapunguza hata asilimia za mume wako. Weka asilimia zako kwa Jehova, weka asilimia zako kwa Jehova. Maana akienda kwa makahaba huko anasema yule hawezi chochote, yule ni mzembe sana, yule hana huruma. Lakini Yesu, Yesu, Yesu atabaki kuwa Yesu kwenye maisha yako, atabaki kuwa Bwana kwenye maisha yako, atabaki kuwa Jehova. Si ungepiga kelele na vigelegele kwa Yesu? Haleluya, haleluya, watoto wa Mungu.
Kwa jina la Yesu. Ya. Jesus. Ya, Jesus. Jesus.
Sehemu ukisema Jesus, yani hakuna hata panapokalika. Watu wameruka juu, fire!
Jesus. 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 Na iwe fire kwenye maisha yako. Tembea na fire. Utamaliza mwaka kwa sababu unatembea na fire. Haya, unafanya biashara na fire. Wakija kina chuma ulete fire. Wakija mapepo fire. Wakija wachawi kunyaga fire. Wakija kukuroga fire. Wakija kukuua fire. Ikija ajali fire. Fire. Jesus. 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 Mahali hapa, nyumbani kwako, biashara yako, ndoa yako, watoto wako.
Hautakuwa mnyonge. Hautakuwa mnyonge. Hautakuwa mnyonge. Yeye alipita Getsemani ili amtoe mtu mmoja. Ulikuwa unalia kwa muda mrefu, nataka nitangaze leo unatoka na furaha yako. Wale unaowadai watakupigia simu, na wale wanaokudai watakupigia simu. Usiwe na presha, bado hela yetu utatutafutiaga taratibu.
Yatakaramatu zetekarabo zikarabayata. Kuna mtu anafunguliwa hapa leo. Kuna mtu anafunguliwa hapa leo. Kuna mtu anapona hapa leo.
Nasikia kama niko mbinguni mbinguni. Lakini niko duniani kweli hapa.
Na uwe mbinguni mbinguni kwa jina la Yesu. Unatembea kama mtu wa mbinguni. Watu wanakuona kama wa duniani, kumbe wa mbinguni. Ndani yako unajiona una simba wa kabila la Yuda. Akitokea mchawi, simba na unguruma. Simba na unguruma. Simba akaungurume. Aungurume kwenye maisha yako, aungurume kwenye nyumba yako. Usiogope, yuko simba wa Yuda. Laana inakuachia, laana inakuachia, laana inakuachia, laana inakuachia.
Jamani, usiwe na mchezo na laana. Laana jamani inatesa. Laana inatesa. Kuna watu wamejinyonga kwa sababu ya laana. Anasema mama, bibi alipitia, mama alipitia, dada alipitia, baba alipitia,
Babu alipitia, na yeye anakata tamaa. Lakini usikate tamaa. Yuko aliyepita kwenye laana Getsemani akatoka na ushindi, akatoka na ushindi, akatoka na ushindi, akatoka na ushindi, akatoka na ushindi. Sema Yesu, usiniache. Sema Yesu, nitoe hapa nilipo. Sema Yesu, nifungue. Yesu, nifungue. Piga kelele tena, sema Yesu, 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 ulifanyika laana ili mimi niwe baraka,
hata watoto wako wawe baraka.
Nasema wawe baraka, ndoa yako iwe baraka, kazi yako iwe baraka, yakakarabo iwe baraka kwa jina
Yesu akapita mahali panaitwa Kapasa. Sema Kapasa. Tumetoka Getsemani, mahali pa kulia,
mahali pa maombolezo, mahali pa kuaibishwa, mahali pa kusalitiwa, lakini sasa tunaingia Kapasa. Mwambie jirani yako Kapasa. Mwambie tena Kapasa. Leo unatoka Kapasa. Sema tena leo unatoka Kapasa. Sema tena leo unatoka Kapasa. Rudia tena, mwambie tena asikie. Sema leo unatoka Kapasa.
Ayayaya, unaleta mchezo kidogo.
Sema tena unatoka Kapasa. Biblia inasema Kapasa ilikuwa ni mahali ambapo